Naona umependeza.
Haina shida.
Naona uko kazini.
Nipo kazini ndio.
Unauza samaki.
Nauza samaki, nyanya, mafuta, vyote vyote tu.
Na hadi viungo.
Vyote tu nauza, sema tu viungo nimemaliza.
Kiungulia ni kiungo cha mboga gani?
Kinini hicho?
Kiungulia ni kiungo cha mboga gani?
Hapo umeniacha mimi hata sielewi, sikijui.
Kweli?
Kweli sikijui.
Si unasema unauza nyanya, unauza nini sasa uelewi?
Viungo vya pilau, viungo vya mboga, nyanya chungu nini, mambo mengine mengine ninayo.
Sasa kinakaa upande gani? Ni kiungo gani yani kwenye mboga?
Kiungulia. Nimefeli.
Umefeli. Msimamizi wa hoteli tunamwita manager kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili tutamwita nani?
Sijui.
Au labda hujanielewa vizuri.
Sijaelewa.
Msimamizi wa hoteli kwa Kiingereza tunamwita manager. Kwa Kiswahili tunamwita nani?
Kwa Kiingereza manager, sio kama kwa Kiswahili ndo manager.
Kwa Kiswahili ndo manager. Kwa Kiingereza tutamwita nani?
Sijui, maana mimi sio mzungu. Mambo sijasomea.
Bwana katisha sana huyu mtu huyu. Unapambana.
Kawaida hiyo.
Nimeona.
Niambie.
Kiungulia ni kiungo cha mboga gani?
Kiungulia? Viungo vingi tu bwana. Vinatosha kwenye mboga, kwenye wali, kila kitu.
Kiungulia.
Hey.
Vinatosha kwenye mboga kila kitu, yani kwenye mandazi.
Mambo yanakuwa shwari kabisa.
Da, msimamizi wa hoteli kwa Kiingereza tunamwita manager, kwa Kiswahili tunamwita nani?
Tunamwita boss, boss.
Boss.
Boss, boss. Mama Asante ndo msimamizi mwenyewe original anayechoma mandazi hapa.
Boss mwenyewe Mama Asante.
Wewe mwenyewe kabisa pure.
Kamera ile.
Ala naiona.
Basi umetisha.
Umetisha bwana, wateja wote karibuni kwa Mama Asante hapa mpate mandazi na wali.
Kiungulia ni kiungo cha mboga gani?
Kiungulia ni kwa nyanya, kitunguu, mafuta na vizagazaga vidogo vidogo vingi vingi.
Live. Yuko sahihi?
Niko sahihi.
Yuko sahihi kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kiungulia ni nyanya, vitunguu,
Karoti, hoho, tangawizi, nyanya, kila kitu. Naweka.
Msimamizi wa hoteli kwa Kiingereza tunamwita manager. Kwa Kiswahili tunamwita nani?
Silvana.
Silvana. Dada yuko kweli?
Ni kweli ipo sahihi kabisa.
Silvana hiyo.
Mpishi wa Mama Mdeja.
Kwa msimamizi ni mpishi wa Mama Mdeja. Ya. Mmetisha.
Nakwambia tuko vizuri.
Mmeniua hapo.
Nakwambia tupo maeneo ya Mabatini, nyumba za manyasi manyasi hapa.
Kweli. Kiungulia ni kiungo cha mboga gani?
Kiungulia?
Kiungulia ni kiungo cha mboga gani?
Sijui.
Hujui? Mtu anasimamia hoteli kwa Kiingereza anaitwa manager. Kwa Kiswahili tutamwita nani?
Mkuu wa hoteli.
Mkuu wa hoteli. Kiungulia ni kiungo cha mboga gani?
Kiungulira?
Kiungulia ni kiungo cha mboga gani?
Sio hicho, sio kiungo, ni ugonjwa kiungulia.
Ni ugonjwa.
Baba.
Kwa hiyo sio kiungo chochote.
Sio kiungo.
Msimamizi wa hoteli tunamwita manager kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili tunamwita nani?
Msimamizi foreman.
Msimamizi foreman.
Baba.
Kweli? Kamera umeiona lakini
Naiona baba, naiona.
Mama, yuko sahihi kwa hilo jibu?
Mimi ni mzee sielewi kitu mwanangu.
Tena. Dada hapo.
Hapana baba, mimi ndo sielewi kabisa.
Uelewi tena? Shika mama.
Marahaba, ujambo?
Kwema.
Kwema mzima.
Mama samahani. Kiungulia ni kiungo cha mboga gani?
Kiungulia. Kiungulia ninavyojua mimi sio ni kiungo cha mboga,
ila
ni kitu ambacho kinamkuta mtu baada ya kula kitu fulani ndo anapata kiungulia.
Sawa. Msimamizi wa hoteli kwa Kiingereza huitwa manager. Kwa Kiswahili tutamwita nani?
Hapo msimamizi wa hoteli anakuwa msimamizi tu hivyo hivyo. Maana
Kiungulia ni kiungo cha mboga gani?
Kiungulia sio kiungo cha mboga.
Ila ni nini?
Ni hali inayotokana na kama umekula chakula ambacho kinaweza kukusababishia na kiungulia.
Kweli?
Eh.
Da.
Msimamizi wa hoteli kwa Kiingereza tunamwita manager, kwa Kiswahili tutamwita nani?
Msimamizi wa hoteli.
Msimamizi wa hoteli. Kwa nini tumuite msimamizi wa hoteli?
Kwa sababu anasimamia hoteli.
Kweli?
Yeah.
Eh bwana, tayari tushajipatia majibu yetu ya maswali yetu, au sio mwanangu? Tushajua majibu yako wapi, yaliyo sahihi na ambayo sio sahihi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. MULLAH Media inafaa to fly. Naitwa J Boy, asante Faza tutoka Kinyamwanga. Bye bye.